Imefikia wakati wazee tukishamaliza kusomesha vijana wanatuambia kijambo dogo kwamba sina ajira. Mimi nimebahatika pia nimesoma Marekani, taifa ambalo limepata uhuru kwa zaidi ya miaka 200. Vijana wanavyohitimu masomo ya chuo kikuu Marekani, asilimia kubwa inabidi warudi mtaani kutafuta namna gani ambapo watajiajiri. Ukiwa kwenye vyuo vikuu vya Marekani, unaanza ukiingia stationery unakuta ni ya mwanafunzi. Ukienda kwenye kagenge, mtu ameanzisha kagenge anatengeneza tu chapati, ni mwanafunzi wa chuo kikuu anapika pale chapati. Akiwa tu na hana vipindi, amefungua store yake anauzia pale chapati nyingi. Lakini kijana utakuta anatoka Shinyanga ama Arusha hapa Afrika, anaamini kabisa kwamba yeye akimaliza chuo kikuu lazima akaajiriwe. Sasa ajira haziko dunia nzima, na maana ya kusomesha hawa watoto ni waweze kupambana na maisha. Kwa hiyo nataka kusisitiza alilosisitiza jana mkuu wa mkoa kwamba tujiwekee utaratibu mzuri wa kuwafundisha watoto, na ni utaratibu mzuri. Mtoto wako hata kama anasoma chuo lazima umuulize unafanya shughuli gani. Akishajua jua tu mjini, anachojua ni kushusha suruali kwa mlegezo hapa hivi chini na kuanza kutembea kwa mikogo barabarani. Hana senti 5 mfukoni. Lakini tatizo ni nini? Tatizo tusiwalaumu vijana. Tunapowalaumu vijana tujiulize, wazee tumewaandaaje? Sisi ndio tumewalea hawa vijana, tumewasimamiaje?